Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji na wanaoangalia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tukiwa na mwamba wa membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan, bingwa wa visomo vya dua vyenye kuleta majawabu kwa haraka wa aina yake. Lakini leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna jambo gani ambalo tunaleta hapo? Tuweke kidogo kikomo, lakini awali ya yote tuanze kwanza na salamu na maamkizi aliyokuwa bora kabisa kwake yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Sheikh Yusuf.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Doktor, vipi hali yako?
Hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tunaendelea kupokea simu nyingi kabisa za watu wanaonyesha mafanikio baada ya dua ya mwezi 15 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Allahu akbar. Naam. Naam. Hapo hapo Doktor, naona umepenya sehemu ambapo mimi ndipo nilipokuwa nataka nifikie.
Sahih.
Dua ilofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahih.
Na mimi leo nina swali katika upande wa hizi hizi dua ambazo unazifanyia utaratibu kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sasa doktor, katika dua ambazo umezozitengeneza ukazifanya na watu wanapata majawabu ya haraka zaidi kulingana na utaratibu, kwa mfano inaqdu sihri ya mwezi 15.
Tayib. Sahih.
Moja kwa moja afanya dua tu, yani unafanya utaratibu wa dua, halafu na baada ya muda unapata simu kwamba ndoto mkasa ukawa ni moja mbili tatu. Wallahi jambo kubwa sana.
Tayib.
Sasa Dr. Sheikh Yusuf, mimi nina swali moja kwako ambalo litakuwa limebeba mambo mawili.
Sahih.
Nimeshangazwa katika masiku machache yaliyopita.
Tayib.
Kuna mwanababa alikuja hapa tukamsikiliza. Baada ya kumsikiliza alieleza tatizo lake kwamba ameachana na mke wake, lakini katika kuachana na mke wake kulitokea tu mizozo ya sintofahamu ya hapa na pale na ikapelekea mpaka mwanamke akadai talaka, lakini jamaa hakuweza kuitoa talaka. Mwanamke akasema basi kama hutaki kutoa talaka, mimi naondoka naenda kwangu, naenda kwetu. Lakini baada ya kwenda kwake jamaa akatusikiliza katika vipindi vyetu tunavyokuwa tunavirekodi na akatueleza kwamba akatupigia simu. Baada ya kupiga simu tukampa utaratibu na akaweza kufika hapa. Akasema, je, ni utaratibu gani tunaweza tukaufanya ili mimi niweze kurejea, aweze kurejea mke wangu? Ni jambo gani naweza nikalifanya ili mke wangu aweze kurejea kwangu, ilhali mimi nampenda sana sana tena sana. Sasa cha kushangaza, kuna dua maalum ulioifanya. Ile dua ilileta majibu baada ya siku kadhaa tu, nafikiri ilikuwa sijui ni siku moja sijui siku mbili. Akatoa shukrani zake za dhati kabisa na akasema mke wangu mpaka sasa yuko nyumbani na akaja akakuletea zawadi. Sasa nilikuwa nataka nifahamu dua hiyo ni dua gani? Maana baada ya hapo kuna mwingine alikuja akaeleza vile vile mume wake amemtelekeza na familia akahitaji utaratibu, na baada hapo akamfanyia utaratibu uliokuwa bora. Sasa hizi dua ulizozifanya ni dua za namna gani na utaratibu wake uko vipi? Hapa ndilo swali langu kwako Dr. Sheikh Yusuf. Utaratibu huu wa kuzitengeneza hizi dua na mpaka watu zikawafanya majibu yake yakawa ni haraka, ni utaratibu upi?
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Jalla jalalu Naam.
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam Sheikh.
Hakika kwa watu wa balagha kuna kitu kinachoitwa lazimul faida na kuna kitu kinachoitwa faidatul khabar.
Naam.
Sasa katika haya ambayo wewe umeyaeleza ni kutaka kutoa faida kwa watu.
Naam.
Ya kwamba walikuja watu na tukawafanyia dua. Mmoja alikimbiwa na mke na tukamfanyia dua, mke akarejea kwa haraka.
Naam.
Mwingine akaterekezwa na mume na tukamfanyia dua, mume akarejea kwa haraka.
Naam. Naam.
Sasa swali lako al-akhi Sheikh Ahmad, wewe unauliza na kusema ya kwamba ni taratibu gani ambazo zilizofanywa au ni dua gani iliyofanywa yenye majibu ya haraka katika matukio kama haya.
Naam. Naam. Tena cha kunishangaza kwa yule aliyotelekezwa sasa, ilifikia hatua ya miaka 2 kwa jinsi alivyotueleza.
Tayib. Naam. Naam.
Ana miaka 2 ametelekezwa na huyo mwanaume yupo na wanawake wengine kabisa tofauti.
Sahih. Naam. Sahihi kabisa.
Naam.
Allahu akbar. Basi mimi katika jambo ambalo naweza nikakwambia al-akhi Sheikh Ahmad, pia na ikiwa ni sehemu ya taaluma kwa ndugu zangu ambao bila shaka wamekuwa wakifuatilia sana darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza tunasema wamal fadlu li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahda adillau. Wataalamu wanasema wamal fadlu li ahli alilmi innahum, na hawakuwa watu wenye ubora isipokuwa ni wale watu wenye ilmu, kwa sababu hakika ya wao ala alhuda, wapo katika uongofu, katika taratibu, katika njia zilizokuwa nzuri. Limanistahada, kwa yoyote atakayetaka kupita katika njia hizo, adilla, basi kapata kufikia katika malengo na mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Jambo la kwanza al-akhi Sheikh Ahmad, lazima kwanza kabla ya kufanya kitu uwe na ilmu nacho hicho kitu ambacho unataka kukifanya.
Naam. Unakifanya. Naam.
Hili ndo jambo la msingi. Sasa namna tulivyofanya al-akhi, na ninatoa ilmu pia kwa ndugu yangu mfuatiliaji, ni katika hali ifuatayo. Ikitokea idha aradta an tajliba insanan, ikitokea wewe unataka kumvuta mwanadamu, kumrejesha mwanadamu, liman ghaba alaihi alhabib, kwa yule mtu ambaye mpenzi wake amemkimbia, mume amemkimbia, au mke amemkimbia, au watoto wametoweka wakaenda mahala, hata mwizi kama kaiba afukakimbia, unataka kumrejesha ili upate haki zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Taratibu na maalumati yapo katika hali ifuatayo.
Naam.
Tunakwambia iqra hadhihi alayata ala hisabi ismi almatlub, tunakwambia isome sana aya hii, lakini aya hii isome iende sambamba na hisabu ya jina la huyo matulubu unayemtaka wewe arejee, basi iende sambamba katika hali za aina kadha. Aya yenyewe ni aya gani? Ni aya fupi sana, ina maneno machache sana, lakini ina utendaji wa ajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Aya hiyo husomeka katika hali ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innahu ala raj'ihi laqadir.
Naam.
Aya imekwisha.
Allahu akbar.
Hii ndiyo aya ambayo ukitaka kumrejesha mpenzi wako aliyekutoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dili sana na aya hii. Swali ni moja la msingi, al-akhi Sheikh Ahmad, aya hii tunaifanya kwa utaratibu gani?
Naam. Gani?
Hapo ndo kwenye ilmu, hapo ndo kwenye maarifa, na hapo ndo penye ujuzi wa jambo likawa katika hali ya aina yake. Yani kila kitu kinakwenda kwa hisabu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Maalum. Naam.
Ndio maana utaona mwezi wa Ramadhani tunafunga siku 29 au 30, hatutazidi hapo.
Hakika.
Hakuna mtu atafunga siku 31 wala 33.
Ni kweli.
Ukifunga 31, 33 maana yake umekosea, na hiyo Ramadhani itakuwa ina mashaka upande mmoja au mwingine.
Subhanallah.
Lakini kadhalika vile vile hata watu ambao wakienda haji pale katika Safa wal Marwa, wakati unakimbia ile Safa wal Marwa ina hisabu maalum, lakini pia katika kuzunguka ile Al-Kaaba ina hisabu maalum. Kama umeambiwa ni mara 7, basi hakuna uwezekano wa kuongeza hisabu zako ukasema nitafanya mara 8 au mara 9.
Kila kitu kinakwenda kwa hisabu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hisabu za kumrejesha yule ambaye aliyekukimbia zinatofautiana. Kama aliyekukimbia anaitwa Yusuf au kama aliyekukimbia anaitwa Ahmad, hisabu zina tofautiana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Tofauti yao wataala.
Mathal, mfano aliyekukimbia ni mtu ambaye anaitwa Yusuf. Natoa mfano wa jina langu.
Hakika.
Sasa kama ni Yusuf, maana yake Yusuf, andika jina la Yusuf, utakuta ni jina lilotengenezeka kutokana na harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambaye harfi ya kwanza ni ye, harfi ya pili ni wau, harfi ya tatu ni sini na harfi ya nne ni fe. Tunapata jina linalosomeka Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yusuf.
Sasa Yusuf kakukimbia we, ndio mpenzi wako, unampenda, unataka aje awe pamoja nawe kwa furaha na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini unafanya? Unakwenda katika, tunasema adid, hisabu harufi za jina la huyo unayetaka arejee biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika qaimati hurufi lhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabeti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa mfano Yusuf ye ni harfi namba 28. Andika namba 28 katika qaimat hurufi alhijaia, katika mfumo wa harufi za alfabeti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alphabet. Naam.
Wau nayo utaikuta ni katika harufi za alfabeti ni harfi namba 26 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini sinni nayo utakuta ni harfu namba 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na fe nayo utakuta ni harfi namba 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa limekamilika jina la mtu aliyekutoroka akakukimbia anayeitwa Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yusuf wa ta'ala. Naam.
Sasa ye ni namba 28 katika qaimat hurufi alhijaia, katika msimamo wa harufi za alfabet. Unachokifanya, unasoma aya hii, innahu ala raj'ihi laqadir, mara 28 kama alikukimbia anaitwa Yusufu, kwa sababu yeye katika qaimat hurufi alhijaia ni harfu namba 28. Kwa hiyo aya hii utaisoma kwa hisabu ya harufi ya kwanza ya jina la Yusufu mara 28.
28. Naam.
Ukishafika mara 28 utasema dua hii au maneno haya kwa hisabu ya harufi inayofuatia ya jina la Yusuf, kwa maana kwa hisabu ya harufi ya wau. Kwa maana wau tumeona ni harufi namba 26, maana yake dua hii au maneno haya utayasoma mara 26. Yani aya umesoma mara 28 kwa hisabu ya harufi ya kwanza ya jina la yule ambaye unataka arejee, basi kadhalika dua utakayoisoma inakwenda sambamba na hisabu ya harufi ya pili ya jina la huyo ambaye unamtaka arejee biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Utasoma maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqqi innahu ala raj'ihi laqadir arji'i fulan. Hapa unamtaja jina kama ni Yusuf. Arji'i Yusufa ila Ahmada, yani mrejeshe Yusuf kwa Ahmad.
Ahmad.
Ila Ahmada muti'a muhibban masruran ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun. Allahu akbar.
Haya ndiyo maneno utakayoyasoma kwa hisabu ya harufi ya pili ya jina la matlub, la yule anayetakiwa kurejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ni Yusuf, Maana yake aya umeisoma mara 28, alafu maneno haya utasoma mara 26 kwa idadi ya harufi ya wau ambayo ni harufi ya pili iliyotengeneza jina langu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha ukishamaliza hisabu hiyo unakwenda katika aya ile katika harufi ya pili ya jina langu ambayo ni harufi ya wau ambayo katika qaimat hurufi alhijaia ni harfi namba 26. Kwa hiyo utasoma tena aya innahu ala raj'ihi laqadir mara 26. Kisha ukishamaliza mara 26 utasoma maneno haya kwa hisabu ya harufi ya tatu ya jina la yule ambaye unataka arejee biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Utasoma ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqqi innahu ala raj'ihi laqadir arji fulan. Unamtaja yule ambaye unataka arejee, ila fulani. Hapa unataja jina la yule ambaye unataka arejee kwake. Muti'an muhibban masruran ya man idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Kama huyu alokukimbia jina lake ni Yusuf, basi maneno haya utasoma mara 12 ikiwa ndio hisabu ya harufi ya hijaia katika namba 12, kwa maana sini ni harufi namba 12 katika harufi ya hijaia, kama jina hili litakuwa lina harufi ya sini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha baada ya hapo utarejea tena aya utaisoma mara 12, kwa maana kwa hisabu ya harufi hijaia ya harufi ya tatu ya hijaia ya jina la yule unayemtaka arejee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma aya innahu ala raj'ihi laqadir mara 12. Kisha ukishafika mara 12 utasoma maneno haya kwa idadi ya hurufu alhijaia ya harufi ya mwisho ya jina la mtu anaitwa Yusuf, kama unataka arejee, ambayo mfefe tukitazama katika qaimat hurufi alhijaia ni harufi namba 20. Kwa hiyo utasoma maneno haya mara 20. Utasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqqi innahu ala raj'ihi laqadir arji' fulan ila fulan muti'an muhibban masruran ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Allahu akbar.
Kisha baada ya kumaliza mara 20 utasoma tena aya kwa hisabu ya namba 20, kwa maana kwa hisabu ya harufi ya mwisho ya jina la Yusufu, ikiwa kama Yusufu ndiyo matulubu katika hali ya aina kadha, ndiyo anayetakiwa kurejea katika hali ya aina kadha. Utasoma mara 20. Innahu ala raj'ihi laqadir, mara 20. Kisha ukishamaliza mara 20 utasoma maneno haya kwa hisabu ya harufi ya kwanza ya jina la Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man radda Musa ila ummihi wa ya man radda Yusufa ila abihi bihaqqi innahu ala raj'ihi laqadir arji' fulana ila fulani muti'an muhibban masrur ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Naam.
Naona majambo haya. Sasa hizi ndio taratibu ambazo zinazofanywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kumrejesha kipenzi chako aliyekutoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi mazuri sana.
Na hizi ndio taratibu ambazo tulizozifanya al-akhi Sheikh Ahmad Ndio maana ukaona majibu yamekuja haraka, mume akarejea kwa mke wake, lakini na mke naye akarejea kwa mume wake, tena biasra'il waqti, katika wakati wa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya mambo yanakwenda kutokana na majina ya watu, yani Yusufu ikiwa ndio aliyokutoroka, huu ndio utaratibu. Lakini akiwa ni Ahmad, maanake unatazama a ni harufi ya ngapi katika harufi za alfabeti, he ni harufi ya ngapi katika harufi za alfabeti, mim ni harufi ya ngapi katika harufi za alfabeti, na dali nayo ni harufi ya ngapi katika harufi za alfabeti. Hapa sasa unapata hesabu ya namna ya kuisoma aya hii kwa utaratibu mfano wa huu ambao nimeuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe biidhnillah, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia majambo, basi lazima utagharamika, kwa sababu ipo kanuni inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache majambo yake adili na kuyafanya majambo yako, basi bila shaka lazima ugharamie thamani ya wewe kufanyiwa katika jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri nitakuwa nimejibu swali na nitakuwa nimetoa maalumati biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa maalumati bora kabisa, maana siku zote nilikuwa nakikaa najiuliza ni jambo gani nasikia tunasoma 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 na watu wanatoa mirejesho yao iliyokuwa bora kabisa, lakini leo mimi pamoja na wewe ndugu mtazamaji tumepata faida kubwa sana katika dua hii maalum ya kumrejesha yule mpendwa wako, mwanao uliyegombana naye, uliyefarakana naye, kwa utaratibu uliokuwa maalum kabisa, na naamini utaratibu huu utakwenda kuyafanya mafanikio yako katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nikushauri kitu ndugu mtazamaji, kama mimi vile ambavyo nilivyoweza kuuliza masuala haya bora kabisa, na wewe kama unaona kuna utaratibu ambao bado una kushinda kufanya au unashindwa kuufanya, basi kuna mawasiliano utakayoona hapo katika skrini yetu, basi wepiga moja kwa moja, na ukiona kabisa mimi hapa siwezi, basi utawasiliana shehe, nataka unifanyie utaratibu huo, maana inawezekana labda na mimi 1 2 3, na kuna wengine unaahidiwa ndoa lakini ndoa hasitimii. Sasa jukumu muhimu sana ili wewe uweze kuipata ndoa yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.